Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikawe pamoja nasi sote saa hii tena njema, na kusalimu katika jina hilo, jina la Yesu lenye baraka, lenye uweza na lenye kuponya. Karibu upate kusikia habari njema za ufalme wa mbinguni, habari njema zinazotoka kwa Yesu Mwokozi wetu. Tuombe. Baba, nashukuru tena kwa asubuhi njema na siku njema. Ninaomba ikafanyike kuwa baraka tena kwa kila asikiaye na kila afikirie, akatafakari vema na kuona uweza wako na nguvu zako. Kwa jina lako Yesu Kristo, mbariki kila mmoja, tubariki watoto wako, tuangazie na nuru za uso wako tena, fikra zetu na fahamu zetu, mioyo yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Karibu tafakari njema ya neno la Mungu katika Luka sura ile ya 5 na mstari ule wa 36 hadi ule wa 39. Yesu akawaambia na mithali, hakuna atiaye kiraka cha vazi jipya, hakuna akatae kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akitia amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema, ile ya kale ndiyo iliyo njema. Amina. Tafakari ni nzuri na ya pekee kwa nyakati tulizo nazo, na Yesu anataka kutuonyesha, kutuhakikishia kwamba ameleta jambo jipya, mawazo mapya, agano jipya, ufunuo mpya na fikra zilizo mpya katika Bwana, ambazo katika hizo tunapaswa kupokea kutoka kwake. Sasa ili tupokee kutoka kwake, tunapaswa kuwa na mtazamo mpya, tunapaswa kuwa na fikira mpya, tunapaswa kuwa na maisha mapya ndani ya Kristo. Yale maisha ya zamani, yale maisha ya kale yaondolewe kwetu, mawazo mabaya ya kale yaondoke, mawazo na fikra chakavu au maisha chakavu tusiwe nayo tena, lakini tuwe na fikra zilizo mpya, tuwe na mtazamo ulio mpya katika Roho. Bwana amemleta Roho na anasema hakuna mtu anayeweza kukata vazi jipya akaenda kuliweka, kulichanganya na vazi lililochakaa, kubandika kiraka hapo. Kile kiraka kipya kina nguvu na lile vazi kuukuu tayari limekwisha choka, kwa hiyo haliwezi kushikamana na kile, kwa hiyo vyote vitaachana. Anasema pataendelea kutatuka au kupasuka pale palipopasuka. Lakini pia anasema kwamba hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa sababu ameshaizoea ile ya kale. Sasa sikiliza, maana yake inawezekana kuna maisha watu wameyazoea, maisha ya zamani. Kuna maisha ya zamani ambayo watu wameyazoea. Yesu anataka tuachane na maisha ya zamani, maisha mabovu, maisha mabaya ya zamani, tusiendelee nayo, ila tukawe na maisha mapya yenye mawazo mapya katika Yesu, yenye fikra mpya katika yeye, yenye mtazamo mpya na mabadiliko. Ni mabadiliko ya kiroho, ni kuamka kiroho, uamsho kiroho. Na maisha ya zamani wengine wameyatamani, wanasema haya ndio maisha, wanaona ni matamu ni mazuri. Inawezekana kuna maisha unayaishi ni ya zamani, inawezekana kuna mambo unayafanya bado ya zamani na umeyatamani na unafurahia, lakini Yesu anasema yeye kwake kuna maisha mengine mapya, maisha yaliyo bora zaidi, maisha yaliyo mazuri zaidi, ambayo katika hayo tutapata vitu vipya vilivyo vipya kwake, tutapata baraka tele zilizo mpya, tutapata ufunuo mpya. Tunahitaji ufunuo mpya, tunahitaji maarifa mapya katika Yesu Kristo. Basi katika yeye tunayapata. Usikubaliane kuendelea tena na mitazamo ya zamani ya uovu, ya kushindwa, Au ya kulipa visasi, ya mabaya moyoni. Hayo mawazo na hayo maisha yatupe mbali. Hayo ni chakavu na hayawezi kukubaliana na kitu kipya cha Yesu. Haya, nirudi tena kukwambia, inawezekana roho ulionayo ni roho ambayo haikuelekezi na haikupi kupokea vitu vipya vya Yesu. Moyoni mwako, rohoni mwako, inatakiwa mimi na wewe tuwe na kupokea vitu vipya. Kama tunakataliwa huko ndani kupokea vitu vipya kutoka kwa Yesu, manake huyo wa kale, huyo roho anataka tuendelee kuchakaa. Usikubali uchakavu wa kiroho, tamani upya wa kiroho katika maisha yako. Angalia roho ulio nayo, siye kawa inakushawishi kuendelea kuyaishi maisha ya zamani, mambo ya kale yaliyochakaa. Agano Jipya limekuja kwa sababu linaonekana lile la kale sasa halina uwezo wa kutimiza au kukamilisha mwanadamu katika yale mapenzi ya Mungu. Ndio sababu likaja jipya. Mungu ana mambo mapya kila wakati. Bwana Yesu akubariki. Endelea kufikiri na kutafakari. Badilisha fikra, mtazamo, hisia, maamuzi. Mwambie Yesu abadilishe kila kitu kwako. Nami natamani abadilishe kila kitu kwangu na kwako pia, ili tuende katika mapenzi yake, katika jina la Yesu. Barikiwa sana. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mpendwa huyu. Naomba mjaze na Roho wako. Sisi sote twakuhitaji kwa upya katika maisha haya tunayoishi. Fanya wewe lile jipya Bwana, yale ya kale yaondoke, yale ya zamani yakimbie, yaachilie maisha yetu, yaachilie nafsi zetu kwa jina lako Yesu. Ninaomba neema yako itufunike, itujaze, tukujue wewe kwa upya, tukutafakari kwa upya, fikra zetu, fahamu zetu, mioyoni mwetu Bwana. Badilisha wewe, weka jambo jipya, ingia, tawala kwenye mioyo yetu, kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Barikiwa sana. Bwana akutunze na kujaza neema. Nikuombe pia, karibu, endelea kutuombea Nuru Ministry. Tuko bado tunaendelea na Injili vijijini, na Jumapili tunaanza pengine kwa siku chache, alafu tutahamia kule Mpwapwa Dodoma sasa. Kwa hiyo karibu sana tuombee, karibu shiriki nasi kwa sadaka yako. Huduma hii ina gharama kubwa. Utaziona namba hapo chini kwenye simu yako hapo kwenye skrini yako ya simu kwa chini kuna namba utaziona ambazo hizo unaweza kushiriki nasi kwa sadaka yako, kwa kuwasiliana pia. Hiyo unaweza ukaipiga hiyo namba kama unahitaji maombi au maombezi au ushauri. Karibu sana kupitia namba hizo. Bwana akubariki. Kumbuka pia kusubscribe kama hujafanya hivyo kwenye YouTube channel hii ili kuendelea kupata na nyingine, na hilo jambo ni kwa utukufu wa Bwana Yesu. Na kutakia maisha mapya yaliyojaa utukufu wa Bwana Yesu na nguvu. Barikiwa, usikate tamaa, songa mbele. Amen, amen, amen. Neno.